Miongoni mwa michuano ambayo inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa klabu ya Simba na wadau wa soka nchini Tanzania ni michuano ya African Football League almaarufu kwa jina la Super League, na mtendaji mkuu wa bodi ya ligi nchini Tanzania TPLB, hapa namzungumzia Almasi Kasongo, ameweza kukiri ya kwamba wamepata barua kutoka shirikisho la soka Afrika CAF kuhusiana na klabu ya Simba iweze kutolewa katika ratiba ndani ya mwezi Oktoba tarehe 20 hadi Novemba tarehe 21, mwezi wa 10 tarehe 20 hadi mwezi wa 11 tarehe 21, kwa sababu klabu ya Simba itakuwa ikishiriki African Football League. Hivyo mtendaji wa TPLB Almasi Kasongo ameweza kuthibitisha hivyo. Hivyo klabu ya Simba itaweza kuondolewa katika ligi, ambapo tuikumbukwe ya kwamba mchezo wa Simba dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambao umeweza kupangwa upigwe Novemba 5 umeweza kuhairishwa kwa sababu Simba atakuwa akicheza katika michuano ya African Football League. Miongoni mwa timu ambazo zitakuwepo katika michuano hiyo ni TP Mazembe kutoka pale nchini Kongo, Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania, Enyimba kutoka pale nchini Nigeria, Atletico de Luanda ya Angola, Wydad Casablanca kutoka pale Morocco, Al Ahly kutoka pale Misri, Esperance de Tunis kutoka Tunisia na Mamelodi Sundowns, hiyo ni kutoka pale nchini Afrika ya Kusini. Ni miongoni mwa vilabu vigogo kweli kweli ambavyo vimekutana katika michuano ya African Football League, na klabu ya Simba inakwenda kuiwakilisha nchi ya Tanzania. Je, unaiona klabu ya Simba itaweza kutoboa katika michuano hiyo ambayo inaanza Oktoba 20 mpaka Novemba 21? Niandikie mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment.